Asifiwe. Haleluya. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu leo ikiwa ni siku yetu ya tano na ya mwisho katika siku tano ambazo Bwana ametupa kwa ajili ya kufunga na kuomba na kusikiliza neno lake. Tumekuwa na semina ya siku hizo nne na leo ikiwa siku ya tano tumekuwa kwenye utulivu wa maombi ya kufunga katika kumtafuta Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho wa semina hii, kama alivyosema mtangulizi, ndio mwanzo wa semina ijayo. Na semina ijayo tutakuwa tena na siku tano mbele za Bwana katika kufunga kwetu na kusikiliza neno lake. Na kichwa cha somo la mwezi ujao, mwisho wa mwezi huu kuelekea mwanzo wa mwezi ujao, litakuwa linasema namna ya kuishi katika siku za mwisho. Tuko kwenye siku za mwisho na lazima tupate hekima kutoka kwa Mungu, namna gani tunapaswa kuenenda, tunapaswa kuishi katika siku hizi za mwisho. Mungu atupe maarifa yake, atupe hekima yake ili tuweze kwenda sawa sawa na mapenzi yake. Wale wenzetu wote ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa njia ya mbalimbali za mitandao kupata ujumbe huu, na kama Mungu amekupa nafasi, umesikiliza, umebarikiwa, na unasikia kumtolea Mungu sadaka yako kwa ajili ya utumishi huu. Unajua tunapotumia microphone zinachakaa, mwaka mzima tumekuwa tukikuhudumia, na wewe unasema kwamba kwa kweli nimebarikiwa, ninasikia kutoa sadaka yangu ili kusapoti kazi hii ya Mungu. Maana unajua kazi ya Mungu itasapotiwa na watu wa Mungu. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia akaunti yetu ya CRDB Bank, CRDB Bank. Jina la akaunti ni Potters Ministry, Potters Ministry, CRDB Bank, na account number ni 015C 5455 09200 01, narudia 015C 5455 09200. Basi ukituma sadaka yako kwa unyenyekevu mkubwa, itakuwa imefika madhabahuni pa Bwana na Mungu atakubariki kwa kusapoti utumishi huu ambao Bwana ametupatia. Na sisi hatutachoka kukuletea neno la Bwana, tutahakikisha linakufikia mahali ulipo kwa ajili ya kukujenga na kukuimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako. Tunakushukuru kwa sababu leo ni siku ya tano na ya mwisho ya semina yetu na maombi yetu, e Bwana. Asante kwa neema ambayo imetubeba ndani ya siku hizi tano. Nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja, e Bwana, uliyompa msisitizo wa moyoni wa kuhakikisha kwamba anafika na anapokea kile ambacho wewe uliandaa kutoka kwako. Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Basi tunaendelea na somo letu ambalo leo ni hitimisho kama ambavyo tumesema, somo lenye kichwa kinachosema nafasi ya malaika katika ufalme wa Mungu. Nafasi ya malaika katika ufalme wa Mungu. Na tumekuwa tukisoma kwenye ile kitabu cha Wakolosai sura ya 2 na mstari ule wa 18, mstari wetu wa kusimamia, ambapo Biblia inasema mtu Asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Sasa tulisema ya kwamba lengo la Roho Mtakatifu kutupatia somo hili ni kutaka kutujulisha kwa habari ya ubora wa Yesu Kristo dhidi ya malaika. Tujue kwamba Yesu amebeba ubora ambao huwezi ukaupata kwa malaika kwa namna yoyote. Na kwa sababu hiyo malaika hawapaswi kuabudiwa. Ibada yoyote ile itafanywa kwa ajili ya Yesu Kristo na sio malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio malaika. Na tukaendelea tukaangalia siku ya jana, tukaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa anatuelewesha kwamba wajibu mkubwa au nafasi kubwa ya malaika katika ufalme wa Mungu ni nafasi ya utumishi. Kwa sababu neno lenyewe malaika maana yake ni messengers. Messengers ni watu, ni viumbe wanaotumwa. Kwa hiyo nafasi yao kubwa katika ufalme wa Mungu ni utumishi mbele za Mungu aliye hai. Na ndio maana unajua tunapokuwa katika mazingira ya kuomba, hata tunaposema jamani ombeni, ombeni, tunapokuwa katika mazingira ya kuomba, unajua tunajiweka katika mazingira ambayo Mungu anakuwa yuko tayari kusema na sisi kwa njia yoyote ile. Ikibidi hata kumtuma malaika, anaweza malaika akaja kwa njia ya ndoto, akakuonyesha hatari iliyomzunguka mtu fulani, ukasikia unaambiwa muombe, muombe, muombe. Hajapewa mtu mwingine hiyo shughuli, lakini Mungu kwa uwezo wake, iwe kwa njia ya malaika, kwa njia ya ndoto, kwa sababu umeshajiweka kwenye mazingira ya kuomba, kwenye mazingira ya kumcha Mungu, Mungu ni rahisi sana kusema na wewe kwamba ombea kanisa, ombea mtu fulani, mtu fulani ana shida, ombea mtu fulani. Kwa hiyo unadaka hiyo jukumu na unalitekeleza mpaka unapoona kwamba sasa kule ndani ule uzito umeondoka, ule uzito umeachia. Kwetu sisi hii ni mara nyingi tu Mungu anaweza kukwambia muombee Mkristo fulani sio mara moja au mara mbili, mtaje. Unajua ulikuwa unafanya vitu vingine unaacha, lakini unasema kwa ajili ya mtu fulani. Sasa sio hata lazima umwambie kwamba nakuombea. Mungu kazungumza na wewe. Kwa hiyo wewe unashughulika kwa sababu Mungu kuna vitu anafanya. Ndio maana watoto wangu, Mungu anapoachilia programu hizi za kila mwisho wa mwezi za kufunga na kuomba, sio bure. Tunajiset kwenye mazingira ambayo Mungu kwake iwe rahisi anapotusemesha tuweze kusikia. Kama haujajiseti kwenye mazingira ya kuomba, hata Mungu akikusemesha huwezi kusikia, na ukisikia huwezi kuchukulia uwajibu kwa uzito. Ndio maana unaona ndani ya kanisa kuna wengine wana mzigo wa kuomba, kuna wengine hawana. Sasa usije ukasema kwamba kwa sababu wengine hawaombi. Kila mtu ana nafasi yake na anavyojiweka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Roho Mtakatifu akatuelewesha kwamba malaika ni watumishi wanaotutumikia sisi kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Chukua hiyo. Malaika hawatutumikii sisi kwa amri zetu. Ingelikuwa hivyo, nilisema juzi, ingekuwa chaos, ingekuwa fujo hapa duniani. Kwa sababu wewe piga picha leo hii ukijua tu kwamba fulani anakuloga utasikia watu kwenye maombi, na mchinja na mwe anamchinja huyo mchawi, ataki huyo mchawi aishi. Sasa Ukimuua huyo mchawi na Mungu anataka waokoke hawa waingie mbinguni, nani ataingia kwenye hiyo mbingu? Nani ataingia kwenye hiyo mbingu? Sasa Mungu angekuachia wewe mamlaka ya kumkomandi malaika, mimi nakwambia watu wangekoma huku duniani, wangekoma kidogo tu. Ungesema malaika piga yule kidogo tu. Ndio maana hiyo komandi hajakupa wewe wala mimi. Malaika ni watumishi wanaotutumikia sisi kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana anasema jana tuliangalia, nakupa kupa tu, jana tuliangalia kwenye Kutoka ile sura ya 23 mstari wa 19 mpaka wa 23, anasema namtuma malaika aende mbele yenu, lakini hakikisheni msimtie kisirani, kwa sababu yeye ndio atakayewapigania dhidi ya maadui zenu. Msimtie kisirani. Kumtia kisirani maana yake nini? Maana yake malaika yuko kusimamia mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako, mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu. Unapoacha kutenda mapenzi ya Mungu unamtia kisirani, kwa sababu yeye yuko sio kuangalia mapenzi yako wewe, yeye yuko kuangalia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Anacholinda ni mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, na wewe unapotenda mapenzi ya Mungu unakuwa covered na ulinzi wa malaika, kwa sababu unasimamia mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Kwa hiyo anasema tusiwatie kisirani, kwa sababu watatuadhibu, hawatatuacha salama. Kwa hiyo tukaangalia jana, tukaangalia vipengele vya utumishi ambao malaika wanafanya. Tukaona kwamba malaika wanamtumikia Mungu kwa kutulinda sisi watoto wake. Tukaona pia ya pili, malaika wanatumika kwa maagizo ya Mungu kuwapa wanadamu nguvu. Kuwapa wanadamu nguvu. Lakini tukaona jambo la tatu kwamba malaika wanatumiwa na Mungu katika kuwaokoa watoto wake kutoka kwenye hatari zinazosababishwa aidha na wanadamu au na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la nne, malaika wanatumiwa na Mungu katika kupeleka majibu ya maombi kwa watoto wake. Malaika wanatumiwa na Mungu kupeleka majibu ya maombi kwa watoto wake. Hii unaweza ukaipata kwenye Daniel sura ya 10 mstari ule wa 12. Daniel sura ya 10 mstari wa 12 anasema hivi: ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mstari wa 13, mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikael, mmoja wa hawa wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Unasikia? Daniel alikuwa ameamua kufunga na kuomba kwa siku 21. Anaunyenyekeza moyo wake mbele za Bwana, kuitafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya taifa lao. Sasa siku ile ya kwanza tu Mungu alikuwa ameshaachilia majibu siku ya kwanza. Lakini mfalme wa Uajemi, Biblia inasema, akawa amezuia majibu yasiweze kumfikia Daniel. Soma hiyo sura vizuri. Amezuia namna hii. Malaika ndio anakuja anamwambia kwamba Danieli, tangu ile siku ya kwanza Mungu alikuwa amesikia na majibu yalikuwa yameachiliwa, lakini mfalme wa Uajemi alikuwa amenizuia nisifike kwako. Ndipo malaika mkuu Mikael akaja kunisaidia, kunipigania dhidi ya hizi falme. Ndipo sasa nimemwacha yeye anaendelea na mapambano, mimi nimekuja kwako nikufahamishe mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wafalme wa giza waliweza kuzuia majibu Mungu aliyoteremsha yamfikie Danieli, waliweza kuzuia. Unafikiri hawawezi kuzuia ya kwako? Unafikiri hawawezi kuzuia ya kwako? Biblia inasemaje? Inamwita shetani mfalme wa uwezo wa anga. Mfalme wa uwezo wa anga. Ana uwezo na maarifa ya kutawala anga. Ndio maana tunapoomba tunasema tunamshusha, tunamwangusha mfalme wa uwezo wa anga. Anaweza kuzuia maombi yako yasiende na anaweza kuzuia majibu yasikufikie, ili ukate tamaa, useme nimeomba we, sasa nimechoka, nimeomba we, nimechoka. Kumbe kuna nguvu za giza zimezuia hapo namna hii, zimezuia hapo namna hii. Ndio maana lazima tujue kupangua falme za anga zinazotawala kwenye anga. Ndio maana unaweza ukajikuta wakati mwingine unaomba lakini haupenyi, maombi hayana breakthrough. Kama kuna zege limewekwa hapa juu namna hii, kwa sababu wanataka kukukatisha tamaa, usisikie nguvu ya kupenya. Lakini mimi nakwambia dawa ya kuvunja hilo zege hapo ni kuomba, ni kuomba. Unaomba mpaka unapata breakthrough, mpaka unapata breakthrough. Hata kwenye anga la mahali hapa tulivyo hivi sasa na wakati tulivyoingia ilikuwa ni tofauti. Wakati tulivyoingia ilikuwa unaomba, lakini kama unaona huwezi kufika mahali popote. Lakini kwa kadri tulivyoendelea kuomba, anga limeachia. Glory be to God. Limeachia. Limeachia. Maana kama walikuwa wanapita pita, hawapiti tena, hawapiti tena. This area is protected by angels of the Lord. Kwa hiyo hakuna anayeweza kukatiza, hayupo, hayupo, kwa sababu eneo au anga linalindwa na malaika wa Bwana. Haleluya kwa mwana kondoo. Lakini ukiangalia Luka sura ile ya 22, kitabu cha Luka sura ile ya 22 mstari wa 42 na ule wa 43, anasema mstari wa 42 na 43 akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Huyu Yesu, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Yesu alichokuwa anaomba hapa kwamba kikombe kimwepuke, lakini kama haiwezekani basi ufanyike utaratibu mwingine ambao utahakikisha kwamba anayafanya mapenzi ya Mungu na sio kuyavunja mapenzi yake, sio kuyavunja mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo alikuwa anaomba apate msaada, kikombe kimwepuke, lakini kama haiwezekani kumwepuke, basi apewe msaada kwa namna nyingine yoyote. Ndipo unaona majibu yakaja kupitia malaika. Malaika wakatumwa, wakaja wakamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia unaweza ukaomba maombi kama hayo, unapata shida na mme wako, unapata shida na mke wako, unamwambia Bwana, ninaomba kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama nitakavyo mimi. Ikibidi mapenzi yako kutimizwa kwenye hii ndoa, hebu fanya mpango mwingine, e Bwana, utakaoniwezesha nisivunje mapenzi yako kwenye hii ndoa, lakini nibakie nikiyatenda mapenzi yako. Utashangaa nguvu ambazo Mungu anatuma malaika wanakutia nguvu, unashangaa. Unaweza kumvumilia huyo baba, unaweza kumvumilia huyo mama, unaweza kwenda naye na ukashangaa kwamba mbele kuna mambo mazuri zaidi, ambapo ungekata tamaa leo usingeweza kuyafikia yale ya mbele. Adui alikuwa anataka kukatishe tamaa, umuache huyo baba leo, umuache huyo mama leo, kwa sababu anajua kule mbele kuna mambo mazuri. Lakini Mungu anapokutia nguvu ni kwa ajili ya kuyafikia yale aliyoyaweka kule mbele. Haleluya kwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya 12, Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5 na ule wa 7, anasema hivi: basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa, I like it. Nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Jamani, kanisa la kwanza na lenyewe Lilikuwa bize kama hili tu. Usifikiri kulikuwa hakuna wafanyabiashara kule. Usifikiri kulikuwa hakuna watu wa maofisini kule. Usifikiri kulikuwa hakuna wakulima kule. Lilikuwa na watu wa kila aina. Lakini waliposikia mtumishi wao amewekwa gerezani, Biblia inasema kanisa, yani watu kama mimi na wewe, lilimuomba Mungu kwa juhudi, kwa bidii. Lilimuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Maana yake walitangaziwa tuna mfungo kwa ajili ya kuombea mambo yaliyotupata. Watu wakajitokeza bila kujali kwamba wametoka kazini wamechoka, bila kujali kwamba walikuwa siku nzima kwenye biashara wanapiga kelele wamechoka, lakini walitanguliza mapenzi ya Mungu kwanza. Biblia inasema wakaomba kwa juhudi kwa ajili yake, kwa juhudi. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningepigia lile neno juhudi kwenye Biblia yangu, ningepigia mstari kwa juhudi. Sio kuomba tu, ni kwa juhudi. Sasa sijui kama unaelewa kuomba kwa juhudi. Maana yake unaomba, unanyamaza kidogo, unasikia midomo inafunguka tena, unaomba. Mtu anakusemesha unakwenda, lakini unaona hapana, bado na mzigo, bado na mzigo. Unaomba. Umekaa na wenzako namna hii mnaongea, unaona hapana, unawatoroka kidogo, unakwenda unaomba, unamtaja mtumishi Mungu aliyomweka moyoni mwako. Unarudi, ukiona umekaa na watoto, sijui mume anafanya nini, unasikia mzigo, unakwenda unaomba kwa juhudi, kwa juhudi, kwa juhudi, kwa juhudi. Sasa sisi pia, sisi ambao Mungu ametuita, wakati mwingine hata familia zetu nawaambiaga tu nyinyi mtaishi maisha ambayo sio wenzenu wengine wanaishi. Nawaambiaga hata watoto wangu, mtatamani kuishi kama wengine, lakini hamtaweza, hamtaweza. Kuna nyinyi, kuna aina yenu ya maisha Mungu ameyatengeneza. Tunakaa wote hapa pamoja, tunaongea, ghafla unashangaa baba kaondoka. Ndio baba unakwenda wapi? Sizungumzi na mtu saa hiyo, kwa sababu tayari nishasikia kitu huku ndani, kitu huku ndani. Kwa hiyo natoka zangu naenda na kwenda naanza kuomba, naanza kuomba, naanza kuomba. Lisali moja, wameweka chakula, chakula sijui kinapoa, naambia kwanza mapenzi ya Mungu. Mpaka naposikia amani ndani yangu ndio narejea. Kwa hiyo mpaka sasa washazoea, hakuna anayenisemesha tena. Hakuna anayesemesha. Unaweza ukaweka chakula hapo saa hiyo hiyo ndio mimi huku ndani nimesemeshwa. Naacha chakula chako, naendelea kwanza na business, kwa sababu sijui wakati ule Mungu anafanya kitu gani. Sasa unaweza, ni rahisi sana kutii sauti ya mke wangu kwamba sasa chakula kinapoa nini? Ni afadhali nile chakula kilichopoa kuliko kuacha hii msukumo ambao ndio nimeusikia sasa. Ndio nimeusikia sasa. Kwa sababu Mungu anatubebesha vitu vingi. Anakubebesha kanisa, anakubebesha waumini, anakubebesha taifa, anakubebesha familia yako, anakubebesha. Kwa hiyo saa yoyote anaweza kusema chochote. Na sisi ni watumwa tu tusio na faida. Akikuita unaacha kila kitu, unaenda, unatekeleza, ndio unarudi kuendelea na project zako. Kwa hiyo anasema kanisa liliomba kwa juhudi, mstari ule wa 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Ikamwanguka mikononi. Kwa hiyo malaika alikuwa analeta jawabu la maombi ya kanisa. Mungu alimtuma malaika kupeleka jawabu. Wanaomba mtumishi wao wafunguliwe. Malaika akapeleka majibu, akampiga ubavuni, mwanga ukapiga namna hii, vifungo vikamwachia, akamwambia tuondoke. Wasingeomba kwa juhudi. Kwa hiyo usije ukapuuzia chochote Mungu anachoweka uzito moyoni mwako kwa habari ya maombi, aidha kuombea kanisa au kuombea mtumishi au kuombea waumini wako. Usije ukapuuzia, kwa sababu kwa wakati huo Mungu hana mtu mwingine. Mungu amekuangalia wewe. Mungu ndio amekuonyesha wewe huo upungufu hapo kanisani. Usiende tena kutafuta mtu mwingine. Wewe anza, anza, maana unaweza ukawaambia wengine wasikuelewe.
Mzigo ulio ndani yako sio kila mtu anaweza kuwa nao. Mungu ameweka ndani yako kwa wakati huo, wewe shughulika, shughulika, kwa sababu unaweza ukawaambia kila mtu lakini asikuelewe. Ndio maana mimi nikitangaza kufunga hapa, hata kanisa zima lisifunge, mimi siwezi kuacha kufunga kwa sababu mzigo ninao, mzigo ninao. Watoto wangu, tunaomba namna hii, tunafunga, tuko hivi tulivyo, hali iko namna hii. Tusingeomba, tusingeomba. Tunaomba namna hii na mifungo namna hii na mifungo namna hii, dhambi inakuja mpaka hapa, mpaka tusingeomba, tusingefunga, tungekuwaje? Tungekuwa tunanuka vibaya, tunanuka, tungekuwa tunanuka vibaya. Kama hivi tulivyo, tunaomba na kufunga, tusingeomba. Ndipo ujue vita ni kubwa. Mungu akupe kuelewa rohoni. Unaomba ndoa yako hivyo hivyo ulivyo. Je, usingeomba? Hiyo ikupe akili kujua kwamba unatakiwa kila leo kuombea ndoa yako, unatakiwa kila leo kuombea familia yako, unatakiwa kila leo kuliombea kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoomba unamfanya Mungu ashindwe kuwafanya malaika zake kuwepo kazini, kwa sababu ya kazi yake natuma tu malaika, peleka hiyo, peleka kule, anawaweka kazini. Kwa hiyo maombi yako wewe yanamshughulisha Mungu afanye malaika wawepo kazini kuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tano, malaika wanatumiwa na Mungu kuwakumbusha watu wake mambo na kuwapelekea ujumbe kutoka kwa Mungu. Malaika wanatumika kutukumbusha mambo ya msingi tunayopaswa kukumbuka, lakini pia kutupelekea ujumbe ambao Mungu amekusudia. Mungu amekusudia. Ndio maana malaika akikutokea namna hii, yani lazima awe na ujumbe kutoka kwa Bwana. Hawezi kuja kuja tu hovyo hovyo. Nimetokewa na malaika Gabrieli na alafu hakuna cha maana. Haiwezekani, haiwezekani. Yaani akitokea malaika namna hii lazima ana ujumbe aliotumwa kutoka kwa Bwana, kwa sababu yeye ni messenger, ni mtumishi. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 6, alafu nitaenda ule wa 11 mpaka wa 16. Mstari wa 6 alafu ule wa 11 mpaka wa 16. Anasema, kisha akaniambia maneno haya, mstari ule wa 6. Amini na akaniambia, kisha akaniambia maneno haya ni amini na kweli. Naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Mungu amemtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Mstari wa 11, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Haleluya kwa mwana-kondoo. Yesu anasema amemtuma, anasema amemtuma malaika wake, amemtuma malaika wake kutushuhudia sisi mambo haya, kushuhudia kanisa mambo haya. Yeye aliye shina la mzao wa Daudi.
Anasema huko nje kuna mbwa, huko nje kuna wachawi, huko nje kuna wazinzi. Maana yake msitoke ndani yangu, kaeni ndani yangu, msitoke nje yangu. Nje yangu kuna uchawi, nje yangu kuna uzinzi, nje yangu kuna kuabudu sanamu, nje yangu. Kwa hiyo kaeni ndani yangu. Anasema mwenye kujitakasa ajitakase, mchafu aendelee kufanya uchafu, mzinifu aendelee, mwenye haki atende haki, kwa sababu mimi nakuja upesi kumlipa kila mtu na ujira wake. Anasema yeye ndio wa kwanza na yeye ndio wa mwisho, yeye ndio Alfa na yeye ndio Omega. Utakimbilia wapi? Utakimbilia wapi? Anaujua mwisho wako tangu mwanzo wako. Mambo haya ni mazuri, hujawahi kuona, hujawahi kuona. Yaani leo wakati nimekuwa hapa na tafakari swala la kutenda mapenzi ya Mungu, nimekuwa nikimuomba Mungu tu kwamba Mungu nisaidie kuyajua na kuyatenda mapenzi yako, ili nisije nikawatia malaika zako kisirani. Nipe kuyajua na kuyafanya mapenzi yako kwenye ndoa yangu, kwenye utumishi wangu, ili niweze kupata faida ya ulinzi. Mungu akawa ananisemesha tena, kanipa somo lingine, faida ya kutenda mapenzi ya Mungu. Ikabidi niache sasa vitu vingine, nianze kusikiliza sasa, nianze kusikiliza. Ni somo lingine ambalo nimepewa jipya, nimesikiliza mtiririko, nikaandika haraka haraka kwenye simu, lakini bado lazima nimpe Mungu nafasi aendelee kusema na mimi kwamba ziko faida gani za kutenda mapenzi ya Mungu. Lakini nilichopewa tu cha kwanza, akaniambia faida ya kwanza ni kwamba unapata kudumu, unapata kudumu, kwa sababu anasema yeye atendaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Maana yake Undole, ili ndoa yako idumu inahitaji mapenzi yangu. Kama hakuna mapenzi yangu hakuna kudumu. Kwa hiyo chochote kinachoshikilia mapenzi yangu kinakuwa na hali ya kudumu. Unataka utumishi wako udumu, fanya mapenzi yangu. Unataka utumishi wako uharibike, acha mapenzi yangu. Yeye afanyaye mapenzi yangu adumu hata milele. Faida za kutenda mapenzi ya Mungu, unakuwa unadumu, kitu unachokifanya kinadumu, kwa sababu mapenzi ya Mungu hayana uharibifu. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Lakini acha mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako uone hakuna kudumu. Acha mapenzi ya Mungu kwenye utumishi uone hakuna kudumu. Acha mapenzi ya Mungu kwenye jambo lolote, hakuna kudumu. Ndio maana Yesu anasema, Baba, mapenzi yako ndiyo haya, kila atakayemwangalia mwana na kumwamini, atakayemwangalia mwana na kumwamini asipotee. Maana yake unachotakiwa wewe kutenda mapenzi yake ni kumwangalia na kumwamini. Unapomwangalia na kumwamini, umetenda mapenzi yake. Inabaki swala la Yesu kuhakikisha kwamba haupotei. Atahakikisha na kulinda na kukuchunga kila mahali unakokwenda, kwa sababu umeyafanya mapenzi yake ya kumwangalia na kumwamini. Kwa hiyo kazi yake ni kuhakikisha unadumu ndani yake. Glory be to God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuibia tu hiyo siri kidogo ambayo Roho Mtakatifu alikuwa ananinongoneza hapa asubuhi. Lakini ukisoma kwenye ile Marko sura ya 16. Marko sura ya 16 mstari ule sura ile ya 16 mstari ule wa 4 alafu mstari wa 6 na wa 7. Anasema namna hii. Anasema hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha vingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Hawa wanawake waliokwenda kaburini wale. Mstari wa 6 anasema naye akawaambia, huyu sasa ni malaika. Labda mstari wa 5. Wakaingia kaburini wakaona kijana ameketi upande wa kuume amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Huyo ni malaika huyo. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Kama alivyowaambia. Malaika anawakumbusha wao, walishasahau kwamba Yesu aliwaambia mara nyingi sana kwamba atakufa, atazikwa, atafufuka, na akifufuka Wakutane Galilaya, wakutane Galilaya. Wao walishasahau mambo hayo. Malaika anawatokea, alafu anafanya nini? Anawakumbusha, anawaambia nendeni mkawaambie wanafunzi wake na Petro kwamba mtakutana naye Galilaya, nendeni Galilaya. Anawakumbusha. Malaika kazi yake kukumbusha na kutuletea habari. Viko vifungu vingi. Tazama ile Luka 1:26 mpaka 37. Unakuta pale Mariamu anapokea ujumbe kutoka kwa malaika. Anamwambia usiogope, mimi nimekuletea habari njema. Utachukua mimba, utamzaa mtoto. Umeona? Anampa hizo habari. Anamwambia itakuwaje mambo haya na mimi sijui mume. Malaika anampa maarifa yote ya Mungu, anamjaza maarifa. Anamjaza maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la sita, malaika wanawasindikiza watu wa Mungu wanapokufa. Nasindikiza watu wa Mungu wanapokufa. Malaika wako tayari namna hii kukupokea na kukupeleka mahali unapostahili. Angalia ile Luka sura ya 16 mstari wa 22. Mstari wa 22. Lakini malaika, jambo la saba hili, malaika wanatekeleza hukumu ya Mungu. Tuliona jana Sodoma na Gomora, waliotekeleza ile hukumu walikuwa ni malaika wa Bwana, walikuwa ni malaika. Walikuwa ni malaika. Lakini malaika wanafurahia, jambo la nane hilo, wanafurahia na kushiriki katika hali ya kumwabudu Mungu. Mungu anapoabudiwa, malaika wanafurahi, wanafurahi. Wanafurahi. Angalia nikusomee hiyo kwenye Ufunuo. Kwenye Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 14. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 14 anasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika. Sauti ya nani? Sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakisujudu. Haleluya kwa mwana kondoo. Sasa hizi ni aina za malaika wazuri kule. Kuna sijui wazee wa 24, sijui kuna wenye uhai wanne, sijui kuna makerubi, kuna maserafi. Ni type mbalimbali za malaika. Anasema wamezunguka kiti cha enzi. Ni wengi, hujawahi kuona, elfu mara elfu, sijui 10,000 mara nini. Ni wengi. Furaha yao ni kumwabudu Mungu aliye hai. Sehemu nyingine anasema wanainama wakisema mtakatifu, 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 mtakatifu. Ndio maana nakwambia unapokuwa chumbani mwako, unapokuwa hapa kanisani, umepiga magoti, ukainua mikono ukasema mtakatifu, ukainama ukasema mtakatifu, unainuka unasema mtakatifu, mtakatifu. Ninakwambia jeshi la malaika litaungana pamoja na wewe, maana hicho ndicho wanachokifanya mbinguni. Na Biblia inasemaje? Yesu anasema mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yanavyofanyika huko mbinguni. Kama malaika wanamsujudia kule mbinguni, oh, wanadamu tunatakiwa tumsujudie hapa duniani. Inapofika swala la kumwabudu Mungu aliye hai, usione aibu mtu wa Mungu, usiangalie ustaarabu wako. Ikibidi kupiga magoti, piga magoti. Ikibidi kunyanyua mikono yako, nyanyua. Mwambie Bwana wastahili, wewe mwana kondoo uliochinjwa ili kumnunulia Mungu watu wa kila aina, watu wa kila kabila, wewe uliotusamehe, wewe uliotununua. Oh, wastahili Bwana, wastahili. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Ni nani anayeweza kufananishwa na yeye? Hayupo, hayupo. Ikifika swala la kumwabudu Mungu aliye hai, usifanye masihara.
Kama wanadamu tu hapa, akija rais hapa wananyanyuka, wanapiga makofi na mbwembwe zote na sifa nyingi. Kwa nini tuone haya kwa Mungu wetu? Kumwambia Mungu, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Wewe Bwana ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu. Umeniumba kwa jinsi ya kutisha, e Bwana. Umenitengenezea mfumo wa kupeleka chakula, umenitengenezea mfumo wa mawazo, e Bwana. Umenipa neema ya kukujua wewe, e Bwana. Kama nisingelikujua ningekuwa naabudu vitu vingine, lakini uhimidiwe Mungu uliye hai katika Yesu Kristo, uliyenipa neema ya kutambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ndiyo maana Bwana mabwana, ninakuja mbele zako kama mtoto ninayependwa, sio kwa sababu ya haki yangu mwenyewe, lakini ni kwa sababu ya damu ya mwana kondoo aliyechinjwa. Ndiyo damu ambayo imenifungulia mlango na kunipa access ya kuja kwako. Oh Bwana, ninakuabudu. Oh Bwana, ninakusujudu. Oh Bwana, ninakuinua. Ninakwambia mambo haya unaweza kufanya chumbani kwako. Tenga siku yako ya kumwabudu Mungu aliye hai, msujudie Bwana. Njoo hapa kanisani, msujudie Mungu aliye hai, na jeshi la malaika, jeshi la malaika litaungana pamoja na wewe. Haleluya kwa mwana kondoo. Inapofika hapo sijielewagi tena kama mimi ni mchungaji au ni nani. Najiona tu yani ni kiumbe ambaye natakiwa ni mwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niguse kwa kifupi kidogo habari. Nimemaliza kwa habari ya malaika wema. Nikuonyeshe kidogo malaika waovu au malaika wa giza, malaika walioasi. Hawa malaika walioasi ni malaika watiifu kwa shetani na sio kwa Mungu. Ni malaika watiifu kwa shetani. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12. Ufunuo sura ya 12 na mstari ule sura ya 12 mstari wa 4, alafu nitaenda wa 7 mpaka wa 9, mpaka wa 9. Anasema hivi mstari wa 4: na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto. Anapozungumzia nyota anazungumzia malaika. Na hii theluthi ndiyo idadi ya malaika. Ilikuwa theluthi ya malaika wote wa mbinguni ndio waliamua kumfuata shetani. Kwa hiyo shetani alipoasi aliondoka na 1/3 ya malaika kule mbinguni, akashuka nao huku duniani, wakiwa sasa malaika waovu. Mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, au danganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya unayoyaona huku, mapepo, majini, manini, sijui madudu gani, hao ndio roho wachafu, ndio miongoni mwa malaika walioasi ambao ni watii kwa shetani, lakini sio kwa Mungu aliye hai. Kazi yao ni kuzuia mapenzi ya Mungu, wewe usifanye mapenzi ya Mungu. Ndio maana likiingia roho la uzinifu litakufanya ufanye uzinifu, usitende mapenzi ya Mungu. Ikiingia roho ya wivu itakufanya uone wivu, wivu, wivu mpaka uue mtu, mpaka umfanyie mtu mabaya, kwa sababu ndio kazi yao kukufanya usifanye mapenzi ya Mungu. Ikiingia roho ya uchoyo, utamfanyia uchoyo mpaka Mungu aliye hai. Utawanyima wenzako, utawanyima wenzako mpaka ikifika kwa Mungu unasema, Mungu hapana, hii ni hela yangu, hii ni cha kwangu, hii ni cha kwangu, kwa sababu ni maroho yanayofanya kazi. Maroho yanayofanya kazi. Maroho yanayofanya kazi. Kuna Kipindi tulikuwa kanisa fulani, mapepo, mtu akawa anaombewa mapepo, akasema huyu anatoa sana sadaka, kwa hiyo tunamzuia asitoe. Wanaondoa ile hiari kwa sababu wanajua utoaji wa sadaka ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anaweza akasababisha sababu yoyote ile ili mtu tu asitoe. Mwingine akasema huyu hatutaki, anatoa sadaka, ndio maana analindwa sana, ndio maana watoto wake wanalindwa kwa sababu wanatoa sana sadaka, hatutaki, hatutaki. Mapepo machafu yanaletwa ili kumzuia asifanye mapenzi ya Mungu. Ndio maana nimekudokeza tu faida za kufanya mapenzi ya Mungu. Nilikuwa naongea na mama mwingine jana, akaniambia bwana, niombee sana mtoto wangu manake anajisikia sana. Anasema haya makanisa ya kiroho haya wanaombaomba hela sana. Sasa kwa hiyo hataki hata kwenda hasali, anakaa nyumbani. Anasema muombee kwa sababu anajisikia sana. Hajui kwamba hata hicho alichonacho ni Mungu amempa. Hebu imagine wewe ni roho gani ya Mungu inaweza kukwambia eti makanisa ya kiroho yanaombaomba sana, kwa hiyo huendi kanisani? Huyo atakuwa ni roho wa Mungu? Lazima ni roho mchafu. Anajua utakapokwenda Mungu atakugusa, utafanya kazi ya Mungu, Mungu atatukuzwa, atainuliwa, na shetani hataki. Kwa hiyo anampa hiyo sababu ya kijinga, eti makanisa leo yanaombaomba. Wewe unaweza kumwambia Mungu anaombaomba? Wewe unaweza kumwambia Mungu anaombaomba? Mungu akiamua huo uhai wako ufute, akiamua hiyo kazi uachishwe leo tu, una uwezo wa kumwambia Mungu anaombaomba? Unapomwambia kanisa kiroho linaombaomba unamaanisha nini? Maanake unamtukana Mungu aliye hai, aliyekupa pumzi, aliyekupa uhai. Temea mate chini, watu wanasema, wazee wanatemea mate chini. Nataka nikuonyeshe tu jinsi ambavyo shetani anavyo operate. Labda nikwambie hii. Mwangalie Anania na Safira. Walishakubaliana, walishamsikiliza Roho Mtakatifu, wakakubaliana yeye na mke wake wafanye kitu cha kimungu nyumbani mwa Bwana. Lakini shetani akaingia akaziba wasifanye yale mapenzi ya Mungu. Akaambia hii kitu ni kubwa sana bwana, hii ni kubwa, mnawezaje kupeleka kanisani? Hii hapana, hii hapana, hii hapana. Kilitokea kitu gani? Mungu alichukia sana faida ya kutenda mapenzi ya Mungu na hasara ya kutokutenda mapenzi ya Mungu. Yaani unachokisikia ndani Roho Mtakatifu anakusemesha, usije ukatoa nafasi kwa namna yoyote kuacha kufanya, kwa sababu utakuwa unavurugwa na adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hawa ni malaika waovu ambao ukisoma kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 12 anasema namna hii. Mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Majeshi ya pepo wabaya. Ndugu zangu, kuna majeshi. Kwamba hauyaoni sio kwamba hayapo, ni kwamba huyaoni tu kwa jinsi ya macho, lakini kuna majeshi ya pepo wabaya, majeshi ya pepo katika ulimwengu wa roho yanayopambana kila siku kuvuruga ndoa yako, yanayopambana kila siku kuvuruga utumishi wako, yanayopambana. Haya ni mapepo ya giza, ya giza. Hata kama huyaoni, jua yako yanakufuatilia, hata kama wewe hunusi harufu yao, lakini yako kukuzuia wewe usitende mapenzi ya Mungu. Ndio maana wataingiza roho ya ulevi, unakunywa kwa kujificha ficha, ukifikiri kwamba we ni mjanja, kumbe mapepo yamekukamata. Unafanya uzinifu kwa kujificha ficha, ukijifikiri we ni mjanja, kumbe yamekukamata. Uache kutenda mapenzi ya Mungu. Sasa ukiangalia mistari kama miwili ya mwisho hivi, ukiangalia kwenye Timotheo wa kwanza mstari wa 4, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho Zidanganyazo. Kumbuka tumesema malaika ni roho, zinaweza zikawa ni roho njema au roho za uovu. Kwa hiyo nasema hapa wanasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Roho zidanganyazo ni hawa malaika wachafu, malaika wabaya hawa, ambao wana uwezo wa kwenda kuwasukuma watu wakawa manabii wa uongo, wakaenda kufanya utabiri wa uongo, wakaenda kufanya mafundisho ya uongo. Hawa ni roho wadanganyao, wanawaingia watu, alafu hao watu wanakwenda kufanya mapenzi yao, wanatengeneza makanisa, wanajiita wachungaji, lakini wamebeba roho zidanganyazo. Sasa Mtume Paulo anamwambia Timotheo kuwa makini, kwa sababu Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Kwa nini? Kwa sababu wametoa masikio yao kwa roho zidanganyazo. Kwa roho wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya kishetani, mafundisho ya mashetani. Sasa ukisikiliza mafundisho ya mashetani na roho zinazodanganya, unajua udanganyifu ni nguvu, ni nguvu. Yaani ni roho inakuja inakudanganya, inakufunga, inakuonyesha uzuri, inakuficha ubaya, mpaka ukija kushtuka unaona kwamba tayari ushaliwa, umedanganywa, umedanganywa. Ndio maana napomalizia ili andiko ni muhimu sana kwenye Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya 11 mstari wa 13 mpaka wa 15. Anasemaje? Anasema hivi, Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 13 mpaka wa 15. Nisikilize kwa makini. Anasema maana watu kama hao, wale manabii wa uongo na walimu wa uongo, anasema ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Angalia mstari wa 14, wala si ajabu, akaweka nukta, maana shetani mwenyewe ajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawa sawa na kazi zao. Anasema wala si ajabu. Kwa nini anasema wala si ajabu? Anasema hawa watumishi hawa kujigeuza, watumishi waovu kujigeuza, kujifanya kwamba wao ni watumishi wa haki, ni watumishi wa Kristo, ni manabii wa Kristo, ni manabii halali. Anasema kujigeuza wao ni waovu, lakini wanajifanya kama manabii wa halali. Ni waovu, lakini wanajifanya kama wachungaji wa kweli. Anasema sio ajabu. Kwa nini? Kwa sababu hata baba yao, hata shetani mwenyewe anasema hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Sasa kama baba yao anaweza kujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru, kwa nini anajigeuza? Kwa sababu anajua yeye ni malaika wa giza, na akija kwako kama malaika wa giza hutampokea, utamkemea na kumfukuza. Kwa hiyo anachofanya, anajigeuza awe malaika wa nuru ili apate njia ya kukuingia wewe. Kwa hiyo kama shetani anaweza kujigeuza, hata wafuasi wake wanaweza kujigeuza. Tukiwaangalia tunafikiri ni wachungaji wa kweli, lakini wamejigeuza kuwa wachungaji wa kweli wa Kristo, lakini wao sio wachungaji wa kweli. Wamejigeuza kuwa mitume, lakini anasema ni mitume wa uongo hao. Wamejigeuza kuwa manabii wa Kristo, lakini hao ni manabii wa uongo. Paulo anasema tusione ajabu, kwa sababu baba yao anaweza kujigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru, na wao wanaweza kufanya hivyo hivyo. Ndio maana ndugu zangu, tuko kwenye nyakati za hatari. Nataka nirudie tena, sio kila kanisa ninakwenda, sio kila mchungaji ni wa kumsikiliza, sio kila mtu ni kumfuata, sio kila mtu anayesema mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. Anasema Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani. Kwa nini? Kwa sababu watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wao hawajui kwamba hizo roho sio roho za kweli, wanadanganywa. Wakija kuelewa, washaingia kwenye udanganyifu, washaingia kwenye udanganyifu, wanaiacha imani ya kweli, wanaiacha imani ya kweli. Ndio maana semina yetu ijayo Neno litakuwa linasema kwamba namna ya kuishi katika siku za mwisho. Anza kuomba tangu sasa. Namna ya kuishi katika siku za mwisho. Siku 5 Mungu atatupa hapa kumlilia, kumuomba na kusikiliza kutoka kwake, ili tujue namna ya kuenenda katika siku za mwisho. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna vitu utakuwa ukiviona baada ya hilo somo, kuna vitu utakuwa ukiviona kwa watu havitakupa shida. Roho Mtakatifu atakuwa anakusemesha tu. Nilishakwambia namna ya kuishi. Hizi ni nyakati za siku za mwisho, watu watakuwa na tabia gani? Kwa hiyo usishangae mtu anapokufanyia kiburi, usikwazike, kwa sababu tuko kwenye nyakati za mwisho. Tuko kwenye nyakati za mwisho. Mtu anapokufanyia jeuri, mtu sijui anajipenda yeye kuliko mnani, watu wanaua, usishangae. Wewe ishi vile ambavyo Roho anakutaka uishi. Vinginevyo unaweza ukakata tamaa sana, ukasema hata huyu, ukasema hata huyu ananifanyia hivi, hata huyu. Tuko siku za mwisho. Yule uliyemdhania siye, uliyemdhania ndiye siye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotupa neema ya kukaa namna hii na kusikia kutoka kwake, ni neema ya ajabu, ni neema ya ajabu, ni neema ya ajabu. Kuna mtu mmoja aliniambia, baba, nilikuwa sijui, niliingia kwenye hilo kanisa nikijua tu kwamba nimeingia kwenye kanisa na mtafuta Mungu aliye hai, lakini mambo niliyoyakuta kule, nilikuja kustuka tayari niko katikati. Lakini neema ya Mungu tu ndio ilinichomoa kule, neema ya Mungu tu ndio ilinichomoa, neema ya Mungu ndio ilinichomoa. Watoto wangu, tuombe, tufunge, tusome neno, tumtafute Bwana. Ni nyakati za hatari. Kumbuka somo tumelikuwa tunaenda nalo ambalo tunalihitimisha leo linasema nafasi ya malaika katika ufalme wa Mungu. Roho Mtakatifu akiwa na nia ya kutuelewesha ubora wa Yesu Kristo dhidi ya malaika na kutuonya vikali kwamba tusiabudu malaika, tuwape malaika nafasi zao zinazostahili. Lakini lazima tujue wako malaika wema na wako malaika waovu. Kazi ya malaika waovu ni kupinga mapenzi ya Mungu kwenye ndoa zetu, ni kupinga mapenzi ya Mungu kwenye utumishi wetu, ni kupinga mapenzi ya Mungu kwenye huduma na kila mahali. Kwa hiyo lazima ujue kukaa kwenye maombi ili kuhakikisha unapata nguvu na msuli wa kuhakikisha popote Mungu alipokuweka unafanya mapenzi yake, wala nguvu za giza zisipate nafasi, malaika wa giza wasipate nafasi ya kukudhoofisha alafu ukaacha kufanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Unapofunga maana yake unaongeza nguvu rohoni ya kusukuma manguvu ya giza. Usipofunga na kuomba unakuwa mdogo namna hii. Kwa hiyo manguvu ya giza yanapata nguvu ya kukusqueeze namna hii na kukuzuia usifanye mapenzi ya Mungu. Oh, ashukuriwe Mungu aliye hai katika Kristo aliyetupa neema ya kuelewa mambo haya. Oh, ni heri anayesikia mambo haya na kwenda kuyaweka kwenye matendo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ungekuwa umeshasimama kwa miguu yako. Beni, najua ulikuwa unafuatilia kwa makini. Kuja utupeleke kwenye maombi. Leo ni siku ya mwisho, tupate maombi ya dakika 10 mbele za Bwana. Omba kama hutaomba tena, mlilia Mungu kama hutamlilia tena. Mwambie Bwana, nitapataje kupona mimi dhidi ya malaika hawa wa giza? Nitetee e Bwana, wasiangamize ndoa yangu. Nitetee Bwana, wasiangamize usichana wangu. Nitetee, wasiangamize utumishi wangu. Oh, tunakutumaini Mungu uliye hai, in Jesus name.